Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia namna lugha ya Kiswahili iliweza kukua na kuenea katika upwa wa Afrika Mashariki na bara kabla ya majilio ya wakoloni. Kwa hivyo kwa urahisi tunaangalia tu kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili Afrika Mashariki kabla ya wakoloni. Kwanza, biashara za watumwa na biashara za pembe za ndovu kati ya wenyeji na wageni ilichangia kuenea kwa Kiswahili kwa vile Kiswahili ndiyo lugha iliyotumiwa kwa mawasiliano. Pili, usambazaji wa dini ya Ukristo na Uislamu kwa vile Kiswahili kilitumiwa kutoa mafunzo ya kidini. Kumbuka pia Ukristo ulileta elimu. Tatu, utawala wa kikoloni uliendeshwa kwa matumizi ya Kiswahili. Hii ni kwa sababu wakoloni wenyewe walihimiza matumizi ya Kiswahili. Harakati za ukombozi wa wenyeji walipotaka kuungana kupigania uhuru, walitumia Kiswahili kuwasiliana miongoni mwao na hivyo kukisambaza. Wasomi kama vile Daktari Edward Steere katika kufanya uchunguzi wa Kiswahili na lugha nyingine walichangia maenezi yake. Vita vikuu vya kwanza na vya pili vya dunia, yaani tunasema vita vikuu vya kwanza na vile vya pili vya dunia vilieneza Kiswahili kwa sababu Waafrika kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki walitumiwa na wazungu katika vita hivi, na hivyo walitumia Kiswahili kuwasiliana. Masetla waliokuja na kukalia mashamba ya wenyeji walichangia kuenea kwa Kiswahili kwa vile hawakutaka waliowatumikia majumbani na mashambani mwao kukifahamu Kiingereza. Kwa hivyo Waafrika hawa waliowatumikia walitumia Kiswahili kuwasiliana nao. Tafadhali niandikie hoja zaidi na maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.